Man asbaha minkum amina fi sirbihi, yule atakayepambazukiwa katika siku ana amani kwenye nafsi yake na utulivu na familia yake wana amani ya kutosha. Muafa fi jasadi, ana uzima, kapewa uzima. Lahu qutun yaumi, ana chakula pia cha siku ya kumtosha, anaweza akala mpaka jioni na mpaka usiku. Fakad huyizat lahu ad-dunya, huyu amepewa dunia, ni kama amepewa dunia kwa sababu ana amani, ana chakula cha siku ile, hana la ziada, ni mzima, amepewa kitu ambacho ni kikubwa sana. Riski ikiwepo, pesa zikiwepo, zitasaidia nini hakuna amani? Unatokea wapi ukanunue mkate mpaka kuwe na amani? Utakulaje wewe? Wengine hawali usiku, jiandae kama hakuna amani. Na kutokana na umuhimu wa amani, fakad akrama Allahu awliyaahu fi dari karamatihi lau fuqida fuqida an-naim. Allah amewakirimu kutokana na hii amani wale watu wa peponi. Ndugu zangu Muislamu, wewe ni mtu wa kuhifadhi amani. Hakika viashiria vya kufanya uharibifu, ufisadi na uadui, kuvifanyia vitu uadui vya kimaendeleo, iwe ni mali ya mtu au ni mali ya umma, wewe ukaweka mkono wako kukiharibu, wewe mumin, hakika hiyo sio tabia ya Waislamu. Innal watana amanan fi a'naqina, nchi ni dhamana yetu wote. La shaka sisi tuna mwongozo wa kuwaongoza ambaye wameachiwa wanazuoni kuwabainishia watu, na wanazuoni wasimame na dauri yao. Walakum bidaurina ya jamaa, ayuha alahbab, ayuha duat alkiram, enyi madai, simameni na wajibu wenu ambaye Mwenyezi Mungu aliusema katika Qur'an, kuntum khaira umma, nyinyi mmekuwa ni umma ulio bora. Ukhrijat linnas, umetolewa ndani ya watu, umma zote zilizotangulia, huu ndio umma bora. Taamuruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar, nyinyi daima mnaamrisha mema na mnakataza mabaya. Watu'minuna billahi, na mnamwamini Mwenyezi Mungu hakika ya kumwamini. Imamu Razi aliulizwa siku moja, hivi viwili hivi, kati ya amani na uzima, kipi ambacho ni bora zaidi? Imamu Razi mwenyewe anatuambia hivi, waliulizwa wanazuoni, amani na uzima, kipi chenye kuchukua nafasi ya juu? Akasema hivi, wakajibu wanazuoni, amani kwanza, alafu ugonjwa baadaye, siha baadaye, afya yako baadaye.